Promover TV, a home of testimonies.
Karibu mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV. Leo tunakuletea ushuhuda wa mtumishi wa Mungu Apostle Abraham Yakubu kutoka nchini Nigeria. Ushuhuda unaoeleza kuhusu kumbi 23 za hukumu baada ya kifo. Apostle Abraham Yakubu alipata ajali ya barabarani na kufa baada ya kufikishwa hospitalini. Na huo ukawa mwanzo wa safari yake ya mbinguni na kuzimu, ambapo alishuhudia maono mbalimbali ikiwemo kumbi 23 za hukumu baada ya kifo. Kama wewe ni mfuatiliaji wa Promover TV, ulishawahi kuona ushuhuda wake tulipopata nafasi ya kuzungumza naye tulipokuwa nchini Kenya. Na kwenye ushuhuda wake ulikuwa na sehemu tatu, alitueleza kuhusiana na ziara yake ya kuzimu na mbinguni. Lakini ushuhuda huo haukufika mwisho kueleza jinsi gani alivyofika huko na kurejea katika mwili wake. Lakini leo utafahamu kwa undani jinsi alivyorejea duniani pamoja na mambo mengi ambayo hakuyaeleza katika ushuhuda uliopita. Karibu sana ili ufahamu kwa undani kuhusiana na ushuhuda huu mzito ambao ni mwendelezo wa sehemu ya 4 na ya 5 na kuendelea kwa wale waliotazama sehemu zilizopita. Mimi ambaye nitasimulia ushuhuda huu, jina langu ni Eric Audax. Ili kupata ushuhuda huu pamoja na shuhuda nyingine nyingi na simulizi nyingi kama hizi, usiache kutembelea chaneli yetu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV, PROMOVER TV. Na sasa tuendelee katika sehemu hii ya mwisho ya ushuhuda huu, ukumbi wa hukumu ya kutumia muda kwa usahihi. Wakristo wengi hawatumii muda vile inavyopaswa. Mtu anahubiri kama amepewa saa moja ya kutumia, yeye atahubiri kwa masaa matatu, huku akisingizia kuwa alikuwa amejazwa Roho Mtakatifu. Mungu ni Mungu wa muda. Atakupa pia washirika wa kanisani kwako wanaofahamu ratiba ya muda wa ibada. Kwa mfano, ibada ya Jumapili inaanza saa 2 kamili asubuhi, yeye anafika saa 3:30. Pengine ni kwa sababu mtu muhimu katika jamii na katika kanisa ataingia kanisani bila hata kuona aibu na kwenda kukaa kiti cha mbele. Unajitengenezea mahali pa kwenda kuishi jehanamu. Mungu ni Mungu wa muda. Kama ibada inaanza saa 2 kamili asubuhi, hakikisha dakika 15 kabla ya ibada kuanza lazima uwe umefika kanisani, kwa sababu wakati huo malaika wanakuwa tayari wameshafika kwa ajili ya kutoa huduma. Na ukisema ibada inaisha saa 6 kamili mchana, basi saa 6 kamili malaika watapaki vitu vyao na kurudi mbinguni. Mungu anazingatia sana muda kuliko tunavyofikiri. Kama unataka kufika mbinguni, basi utauheshimu muda. Kitabu cha Mhubiri ile sura ya 3 mstari wa 1 inasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Ukumbi wa hukumu ya unyenyekevu. Wakristo wengi sio wanyenyekevu. Katika ukumbi huu wa hukumu ya unyenyekevu, kama huna unyenyekevu basi unakwenda jehanamu. Kitabu cha Mathayo ile sura ya 20 mstari wa 26 hadi 28 katika Biblia, lakini haitakuwa kwenu, bali mtu yeyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu, na yule anayetaka kuwa wa kwanza kwenu na awe mtumwa wenu. Kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafasi yake iwe fidia kwa wengine. Bwana Yesu, ondoa kiburi rohoni mwangu na uniingizie roho mpya ya unyenyekevu ikae ndani yangu, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Ukumbi wa hukumu ya waoga na wasioamini. Hukumu inapokufikia, utakuwa tayari umeshasimama mahali pa hukumu mbele ya malaika. Kama ukianza kutetemeka na hofu ikakuingia na ikaendelea kuongezeka, basi wewe haustahili kuendelea na utatupwa jehanamu. Kitabu cha Timotheo wa pili ile sura ya 1 mstari wa 7 inasema, maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Kitabu cha Ufunuo ile sura ya 21 mstari wa 8 inasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti, na hii ndiyo mauti ya pili. Acha tuombe. E Mungu mwema, naomba uniondolee roho ya uoga na kutoamini kwa jina lako. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba. Amen. Ukumbi wa hukumu ya mambo ya kidunia. Katika ukumbi huu wa hukumu ya mambo ya kidunia, niliona kila mwanamke wa Kikristo anayetumia nywele za bandia, wigi, aliyevaa suruali, aliyepaka rangi kucha zake au kubandika kucha, nyusi, aliyebadilisha nywele zake na mengine yoyote yanayofanana na haya, wote walikwenda jehanamu. Kama wewe ni mmoja kati ya wale wanaojichubua, ina maana unamwambia Mungu, Mungu wewe ni mpumbavu. Kwa nini uliniumba kwa rangi hii? Ulitakiwa kuniumba hivi. Mungu mpumbavu, nitakufundisha jinsi ulivyotakiwa kuniumba. Hiyo ndiyo maana yake. Mwanamke wa kwanza katika Biblia ambaye alivaa nywele bandia, akapaka rangi midomo yake, akapaka wanja, akapaka rangi kucha zake, jina lake aliitwa Yezebel. Yezebeli alikuwa mchawi. Je, wewe ni mchawi? Kama unataka kuingia mbinguni, tafadhali acha kutumia vitu hivyo. Usiruhusu dunia na mambo yake ya utawale moyo wako. Tumia hekima, yafiche na kuyatorosha maisha yako yenye thamani kubwa. Katika Biblia, kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura 22 mstari wa 5 inasema, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo haya ni machukizo ya Bwana Mungu wako. Bwana Yesu, sitaki kwenda jehanamu, na sitaki pia kuliharibu kanisa lako kwa kuvaa nguo zisizo na heshima. Ninakataa kila uvaaji mbaya usiomtukuza Mungu. Kuanzia leo, ninayatoa maisha yangu kwako. Bwana Yesu, nitafika katika ufalme wako mbinguni kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Ukumbi wa hukumu ya matunda ya Roho Mtakatifu. Matunda ya Roho Mtakatifu yako 9 kwa ujumla wake. Kitabu cha Wagalatia ile sura ya 5 mstari wa 22 na 23 katika Biblia inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Unatakiwa kuwa na sifa hizi zote zikiwa zimekamilika, vinginevyo utaenda jehanamu. Bwana Yesu, kila tunda la adui ambalo limepandikizwa katika hekalu lako, naomba uling'oe. Panda ndani yangu mti wenye kuzaa matunda ya Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Ukumbi wa hukumu ya utakatifu. Nilipokuwa nikitembea kuelekea katika jengo la ukumbi huu wa hukumu ya utakatifu, niliona bango kubwa likiwa limeandikwa, karibu katika jiji la ufalme wa utukufu. Kitu chochote chenye unajisi hakiwezi kuingia mahali hapa. Kitabu cha Ufunuo ile sura ya 21 mstari wa 27 inasema, na ndani yake hakitaingia chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo. Nilipoingia ndani, malaika aliyekuwa akitoa hukumu katika ukumbi huu wa ufalme wa utukufu alikuwa anaonekana kama kioo, lakini akiwa amesimama mfano wa mwanadamu. Macho yake yalikuwa yamemjaa kila mahali, kuanzia juu kichwani mpaka chini miguuni. Mara unapotokea macho yake yote yanakuangalia. Hana haja ya kupekua kama malaika wengine walivyofanya. Akisha kuangalia akitikisa kichwa, utasikia mashetani wanaguna. Utamwona mtu aliyepewa hukumu analia, nimefanya nini? Ataonyeshwa katika screen, mara atatambua kosa lake. Mara tu utakapotoka katika ukumbi huu wa hukumu ya matunda ya Roho Mtakatifu, utajitambua kuwa umevishwa joho la kitani cheupe. Kama kuna dhambi yoyote iliyobaki, itaonyeshwa nyuma ya joho lako. Itakuwa ni doa jeusi au litaonekana kiganjani kwako, ila wewe mwenyewe hutaliona. Kwa hiyo utakapofika mbele ya malaika mwenye macho mwili mzima, atatikisa kichwa na kukuonyesha skrini, halafu atasema, unaona ulichokifanya. Kulikuwa na mtoto wa miaka kama 8 hivi ambaye alikuwa amepita katika kumbi zote 22. Mara tu alipofika katika ukumbi huu wa utakatifu, malaika akatikisa kichwa. Tuliona katika skrini ya kwamba huyu mtoto aliiba pipi. Aliiba pipi moja dukani kwa mama yake. Alipokuwa akiiramba ile pipi, mama yake akamuita na kumuuliza. Yule mtoto akaimeza pipi na akakataa kwamba hajachukua. Baada ya hapo, haikuchukua siku nyingi, yule mtoto akaugua na kufa. Pale ukumbini hukumu aliyopewa ni ondoka. Kitu chochote kisichokuwa safi hakitaingia mbinguni kamwe. Haijalishi hiyo dhambi ni ndogo kiasi gani. Mungu hawezi kuruhusu kabisa kitu kiovu kisicho safi kiingie katika utukufu wake, kwa sababu hawezi kuruhusu uchafu wa dhambi uende kuinajisi mbingu. Alikuwepo mtu mmoja kutoka Okada. Alipofika mbele ya malaika, malaika akatikisa kichwa kisha akamwonyesha katika screen. Kuna siku huyu mtu alikuwa anataka kununua kitu, akakosa chenji. Kwa vile alikuwa na hela kubwa, akamuomba rafiki yake amwazime hela anunue hicho kitu, na akamwahidi kuwa atamrudishia hela yake. Hakuwahi kuirudisha hiyo hela mpaka siku amekufa. Hela yenyewe aliyokuwa akidaiwa ni naira 50 tu. Pamoja na kujitetea kote, akaishia kuambiwa ondoka. Mtu aliyeniumiza sana mahali hapa ni mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa na kibustani kidogo. Siku moja wakati anatengeneza kibustani hiki, aliona mayai 4 ya kuku, akayachukua akayapika na kuyala. Siku aliyofika katika ukumbi huu, malaika akatikisa kichwa. Yule mtu akauliza, nimefanya nini Bwana? Malaika akamwambia, ona ulioyafanya. Mtumishi akasema, lakini niliokota mayai hayo bustanini kwangu, sikwenda kuiba kwenye nyumba ya mtu. Malaika akamwambia, mayai yalikuwa ni yako? Akajibu, hapana. Ulienda kumwambia mwenye nayo? Akajibu, hapana. Je, hukuiba? Mtumishi alilia na kulia, lakini machozi yake hayakubadilisha hukumu yake. Tukasikia, ondoka. Kila jambo ni la muhimu mbele za Mungu, hasa katika ukumbi huu. Hata kama ni jambo dogo kiasi gani, kama linatia doa katika utakatifu wa Mungu, hautaruhusiwa kuendelea. Ipende na kuheshimu roho yako. Thamini maisha yako. Tumia hekima ukingali bado una muda.
Bwana Yesu, sitaki kwenda jehanamu, nataka kufika mbinguni. Bwana Yesu, imetosha sasa, sitaki kuipoteza mbingu. Naomba unioshe dhambi zangu kwa damu yako takatifu. Nioshe makosa yangu na maovu yangu sasa. Niokoe na nipate nafasi ya kuishi tena. Jina langu liandikwe katika kitabu cha uzima. Amen. Kila siku ni lazima uwe na jitihada ya muhimu na ya lazima. Bwana, ombi langu ni hili, kwamba siku nitakapoiacha hii dunia, utanikaribisha katika ufalme wako. Amen. Kitabu cha Yohana ile sura ya 14 mstari wa kwanza na wa pili unasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Kabla sijaanza kusimulia safari yangu ya kwenda mbinguni, ngoja niseme maneno machache juu ya jitihada muhimu na ya lazima. Unajua, ni vizuri kuitwa msomi na kuheshimika maishani mwako. Ni vizuri kuolewa na kuoa na kupata familia. Ni vizuri kujenga nyumba. Ni vizuri kusafiri duniani. Ni vizuri kuwa milionea, bilionea, hata trilionea. Vyote ni vizuri tu. Ubaya unakuja pale unapopenda vitu hivyo kushinda kumpenda Mungu. Hiyo ndiyo dhambi. Ukipenda fedha zaidi kuliko kumpenda Mungu, huu ndio mzizi wa uovu. Kila ukuu duniani hapa una mipaka yake, una mwisho wake. Ndiyo maana ni jambo la msingi sana kuweka jitihada ya lazima ya kufika mbinguni. Ije mvua lije jua, lazima udhamirie kufika mbinguni. Kitabu cha Mathayo ile sura ya 6 mstari wa 33 hadi 34 inasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake. Nilichokiona kwa macho yangu mawili wakati naenda kwenye ukumbi wa utakatifu, mtu akishatoa roho yake mara moja anakufa, na wewe unatoka ndani ya mwili ukiwa uchi. Haijalishi wewe ni nani katika dunia, vyovyote vile utakavyokuwa, uwe tajiri au maskini, uwe ulikuwa unaishi kwenye jumba kubwa au unatoka kwenye nyumba ya msonge, haijalishi. Utakapokufa tu utajikuta upo uchi. Kama ulivyokuja duniani ukiwa uchi, ndivyo hivyo hivyo utakavyorudi ukiwa uchi. Vitu vyote utakavyovipata na kuvimiliki ukiwa hapa duniani vitakuwa havina thamani tena. Mtu yeyote aliyekuja hapa duniani na kuishi na kisha baada ya kufa akaenda jehanamu, huyo mtu ameishi maisha ya hasara. Tuendelee. Kuanzia pale kwenye ukumbi wa utakatifu. Katika ukumbi huu maandishi ambayo yalikuwa yameandikwa kwa herufi kubwa yenye msisitizo ni maneno kutoka katika kitabu cha Ufunuo. Na ndani yake akitaingia chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo. Kitabu cha Isaya ile sura ya 63 mstari wa 8 inasema, maana alisema, hakika ndio watu wangu hawa, wana wasio na hila, akawa mwokozi wao. Malaika ambaye yuko katika ukumbi wa mahakama ya utakatifu anaitwa malaika wa Bwana. Anang'aa na kuonekana kama glasi iliyo na kioo. Ni mkubwa sana, lakini akiwa katika mwonekano wa kibinadamu. Ukimwangalia tumboni, macho yako yanapenya, unaona mpaka upande wa pili wa mgongoni. Alikuwa transparent sana, huku akiwa amejaa macho kila mahali. Hakuna namna unayoweza kuitumia kujificha kutoka kwa huyu malaika. Anapoliita jina lako na ukaonekana kuwa na dhambi, hata ikiwa dhambi ndogo, atatikisa kichwa chake.
Na atakapokuwa akitikisa kichwa chake, utawasikia mashetani wakiitikia kwa kuguna. Ukisikia hivyo, lazima utakuwa umeshajua kuwa laana imekufikia. Kitabu cha Waebrania ile sura ya 12 mstari wa 14 inasema, tafuteni sana kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Hatimaye hukumu ikanifikia. Unakumbuka yule mtoto niliyekusimulia na adhabu ya kutisha aliyoipata? Sasa mimi je? Yeye alikula pipi tu. Mimi je? Nilikumbuka kila dhambi niliyoifanya na nilijua siwezi kupita mahali hapa. Ibrahim Yakubu, malaika aliliita jina langu. Naam, mapigo ya moyo yalikuwa yanakwenda mbio, lakini kwa mshangao malaika hakutikisa kichwa chake. Akanitazama kisha akacheka. Nilipomfikia alinishika mkono na kuniambia, karibu nyumbani. Ninakuombea siku utakapofika katika ukumbi huu wa utakatifu, sauti ya ukaribisho ndio utakayosikia kwa jina la Yesu Kristo. Nilikaribia ukuta. Ukuta wenyewe ulikuwa msafi mno na umefunikwa na utakatifu. Yaani kuta za ukumbi wa utakatifu zilikuwa zimefunikwa na utakatifu. Kulikuwa na mwanga unaong'ara na kuakisi ukuta, mwanga mkali sana. Hata kama una macho imara, ni lazima uyafumbe. Nilifumba macho yangu. Ghafla nikahisi kama nimesukumwa nje, kisha mlango ukajifunga. Nilipofumbua macho, nilimuona malaika amesimama mbele yangu akinisubiri. Nilimsogelea. Nilipomfikia, alinipa mkono kisha akasema, mwana wa Mungu aketie mahali pa juu sana, karibu nyumbani. Ninakuombea siku utakapofika katika mpaka wa kuingia mbinguni, utakutana na malaika wako na utaitwa mwana wa Mungu aketie mahali pa juu sana, au binti wa Mungu aketie mahali pa juu sana, kwa jina la Yesu Kristo. Malaika alikuwa ananiangalia, alifahamu kuwa nimepata huruma na rehema za Mungu kufika mahali hapa. Ukiona ardhi, sijawahi kuona sehemu nzuri kama hiyo maishani mwangu kamwe. Kila kitu kilikuwa kimeundwa kwa dhahabu, lakini viking'ara kwa mng'aro wa weupe wa glasi au vioo. Ukiangalia upande huu unajiona wewe mwenyewe ukiwa msafi na mwenye kupendeza. Ukiangalia kushoto hali kadhalika. Barabara ilikuwa nzuri mno, ikiwa imepambwa maua kila upande, muziki ukiwa unatoka kila mahali, na kulikuwa na kama shanga ndogo ndogo zikicheza katikati ya maua yaliyochanua. Nilisogelea maua nikajaribu kugusa shanga, shanga zote zikainuka na kuimba haleluya. Nikaangalia mawe, mawe mazuri sana, nikajaribu kuyagusa yakasema haleluya. Malaika alikuwa amesimama ananiangalia. Nikageuka kuangalia mashamba, mabonde na milima. Kila kitu kilikuwa kizuri mno. Majani ya miti yalikuwa ya rangi ya dhahabu. Mahali hapa palikuwa pazuri na pakupendeza sana, kiasi kwamba sikuwa na maneno ya kutosha kueleza uzuri wake. Malaika akaniambia, mwana wa Mungu aketie mahali pa juu sana, twende tuondoke. Nikashtuka, twende wapi tena? Twende nyumbani. Malaika akanijibu, Baba anakusubiri. Nikamuuliza, kwani hapa tuko wapi? Akajibu, huku tuko vichakani. Yaani hii sehemu ni vichakani. Tuombe. Bwana Yesu, nimepangiwa kufika mahali hapo. Hiyo ndiyo sehemu yangu. Chochote katika maisha yangu ambacho kitanizuia nishindwe kufika mahali hapo, kikwazo chochote naomba uniondolee katika jina la Yesu Kristo, amen. Malaika alikuwa mrefu sana, yani mrefu kweli kweli. Kwa hiyo nilikuwa nikionekana kama mtoto wa miaka 8 tulipokuwa tukitembea pamoja. Akitembea hatua mbili, inabidi nikimbie ili nimfikie.
Ngoja nikwambie, mbinguni ukitembea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hata kama ni hatua mbili, unakuwa umesahau kile ulichokiona dakika moja iliyopita. Utakuwa unaangalia vitu vingine vipya na kila kitu unachokiona ni kizuri mno. Kwa hiyo nilipokuwa nikifika mahali nasimama huku nikishangaa, malaika alikuwa anasimama na kunisubiri. Nilikuwa nashangaa kila kitu. Wow! He! Jamani! Ha! Nilikuwa nashangaa njia nzima. Malaika mpole sana na mnyenyekevu, nilimfuata mpaka tukafika sehemu fulani hivi. Malaika akaniambia, mwana wa Mungu aketie mahali pa juu sana. Alikuwa hataji jina langu. Ndio maana hatutakiwi tuabudu malaika. Hawajaumbwa ili waabudiwe. Ni watumishi wa Mungu aliye hai na watu waliokoka na kusafishwa kwa damu ya Yesu Kristo, wanao uwezo wa kuwaagiza na kuwatuma malaika na malaika wakatii. Hukumu ya kutoa mimba. Wakati huo tulikuwa tunakaribia mji mzuri sana. Mageti yake yalikuwa yametengenezwa kwa dhahabu. Kila kitu kilikuwa kizuri sana. Aliniangalia akasema, mwana wa Mungu aketie mahali pa juu sana, Baba anataka kukufunulia jambo fulani karibu na huu mji. Kwa hiyo tulipokaribia geti, geti likafunguka lenyewe, na mara nikaona watoto wengi wengi kweli kweli. Mamilioni ya watoto walikuwa wanatukimbilia kwa furaha. Halafu nikagundua kuwa wawili katika kundi lao walikuwa wananikimbilia sana, wakiita, "Baba, baba." Walipofika walinikumbatia. Nilijisikia ndani mwangu kuwa hawa ni watoto wangu kabisa. Ni kweli, walikuwa ni watoto wangu wawili ambao nilitoa mimba zao kwa mama zao wawili tofauti. Kama ulishawahi kutoa mimba, watoto wako wanakusubiri. Hata kama mimba ilikuwa na wiki mbili, utamkuta mtoto wako anakusubiri. Lakini kwa sababu uliua wakati unatoa mimba, ulifanya mauaji, kwa hiyo wewe ni muuaji. Sijui hao madokta ambao maisha yao yanategemea kazi ya kutoa mimba. Dokta mmoja anaweza kuwa ametoa mimba zaidi ya 500. Wewe huna tofauti na jasusi. Waliponifikia walianza kucheza na mimi, lakini ghafla nikasikia sauti inasema, mtu yeyote anayefika sehemu hii, awe mwanaume au mwanamke, iwe ni mtoto wa kike au wa kiume, huyo anajulikana kuwa ni mtoto wako milele. Kwa hiyo nilielezwa kuwa sehemu ile, baada ya mtoto au watoto kucheza na wazazi wao, itafika kipindi wataacha kucheza, halafu kiongozi wa watoto atasimama na kukuita jina. Kwa mfano, Ibrahim Yakubu, kwa nini ulitoa mimba ya Pilot Josephat? Au kwa nini ulitoa mimba ya Rais Paskazia au Askofu Richard? Mzazi utajua kuwa kabisa mimba gani inayozungumziwa hapo. Baada ya hapo atakuuliza swali, kama mama yako angetoa mimba yako, ungeweza kufanya yale yote uliyoyafanya duniani? Ungeweza kuwa tajiri kama ulivyokuwa duniani? Yule kiongozi mtoto ataendelea kukuambia, kama wewe ulivyomuua Joni au Ana au Yusufu, na hukuwa na hata chembe chembe ya huruma. Hivyo na wewe tunakuja kukutoa kama ulivyotutoa tukiwa tumboni. Watoto watakuvamia huku wakicheka, vidole vyao vitabadilika na kuwa kama visu vikali, kama upanga ulionolewa. Wataanza kumkatakata mzazi yule vipande vipande. Unajua, ulipoamua kutoa mimba unakuwa huna huruma. Kwa hiyo na wao hawawezi kukuhurumia hata kidogo. Nilikuwa najiuliza moyoni mwangu, kwa nini hii dhambi haikuwekwa kwenye zile mahakama 23 ambazo nimeshazipitia? Ghafla nikasikia sikioni kwangu, hukutoa mimba ya malaika, ulitoa mimba ya mwanadamu. Kwa hiyo ni mwanadamu anayetakiwa kutoa hukumu juu yako. Watoto wataendelea kumtesa huyu mtu bila chembe ya huruma. Kumbuka, Wakati huo mwili wako ni roho, yaani una mwili ambao hauwezi kufa. Kwa hiyo pamoja na watoto kukukatakata vipande vipande, utasikia maumivu kama kawaida, lakini mwili wako utajiunga tena na wataendelea kukutesa tena na tena mpaka watakaporidhika. Niliambiwa kuwa wanachukua muda mrefu sana kukutesa, halafu baada ya hapo ndipo sauti ya hukumu inakuja. Ondoka! Mara moja utatupwa jehanamu. Bado nilikuwa najiuliza hii dhambi kwa nini haikuonekana kule ukumbi wa utakatifu? Sauti ikanijibu, unakumbuka yule mfalme aliyealika watu kuja harusini? Kitabu cha Mathayo ile sura ya 22 mstari wa 2 hadi wa 14. Katika Biblia inasema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme aliyemwandalia mwanaye karamu ya harusi. Basi akawatuma watumishi kuwaita walioalikwa waje harusini, lakini walioalikwa hawakutaka kufika. Akawatuma tena watumishi wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, karamu yangu iko tayari sasa. Fahari wangu na ndama wanono wamekwisha chinjwa, kila kitu tayari, njooni harusini. Lakini wao hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mwingine kwenye shughuli zake, na wengine wakawakamata watumishi, wakawatukana, wakawaua. Yule mfalme akakasirika, akatuma askari wake wakawaangamize wauaji hao na kuuteketeza mji wao. Kisha akawaambia watumishi wake, karamu ya harusi iko tayari kweli, lakini walioalikwa hawakustahili. Basi nendeni kwenye barabara, na wowote wale mtakaowakuta waiteni waje harusini. Wale watumishi wakatoka wakaenda njiani, wakawaleta watu wote, wabaya na wema. Nyumba ya harusi ikajaa wageni. Baada ya hayo yote tukashika njia kuelekea mbinguni, mimi na malaika wangu. Tulipofika sehemu inayoitwa damu ya Yesu, malaika akaniangalia kisha akasema, Mwana wa Mungu aketie mahali pa juu sana, nenda kachukue kitambulisho cha wokovu wako. Sisi wote tunajua kuwa tumekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo ukifika pale lazima uende kupata kitambulisho chako. Nilipokwenda mpaka mahali hapo nilipoonyeshwa, nikawakuta malaika wamekaa wanatazamana, wako kimya kabisa. Kikombe cha damu ya Yesu Kristo kilikuwa katikati yao. Hapa ngoja nikusisitize jambo. Kama hujaokoka, okoka sasa. Kama hujapokea ubatizo wa Roho Mtakatifu, sali na upokee. Kwenda kanisani kila Jumapili haikusaidii. Lipa madai na marejesho yote unayodaiwa. Hakikisha unasafishwa dhambi zako kwa damu ya Yesu Kristo, na hakikisha kuwa unajazwa Roho Mtakatifu. Mbinguni neno haleluya sio neno la duniani, ni neno katika lugha ya kimbingu, ni neno la mbinguni. Unaposikia haleluya, maana yake ushindi umepatikana. Malaika mmoja aliniuliza swali kwa lugha ya mbinguni, nikamjibu. Akachukua kitu fulani akakichovya katika kikombe chenye damu ya Yesu Kristo, halafu akanidondoshea tone moja dogo sana kwenye ulimi wangu. Mara damu ilisambaa katika mwili wangu wote, katika kila mishipa, mdogo na mkubwa. Hicho ndicho kilichokuwa kitambulisho changu, kwamba nimekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Hakuna atakayeingia mbinguni bila damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kama kuna mtu anatafuta njia nyingine yoyote kuingia mbinguni, hakuna njia nyingine yoyote zaidi ya damu ya Yesu Kristo. Nilipogeuka ili kurudi kwa malaika wangu, aliponiona alianza kurukaruka kwa furaha. Tuliendelea na safari yetu. Kufikia hapa tulikuwa tumekaribia geti la mbinguni. Tulivyokuwa tukizidi kulikaribia lile geti, nilianza kuona majumba makubwa makubwa. Utayaona tu usiku ukifika. Ukiona majumba hayo kutokea mbali, unaweza kudhani kuwa yamepakwa rangi nyeupe, lakini kadri unavyozidi kusogelea, utatambua kuwa majumba hayo yamejengwa kwa dhahabu safi. Kama kuna mtu aliyekufa katika familia yenu na aliweza kufika mbinguni, hapa ndio sehemu unapoenda kukutana naye.
akiwa amekuja kukupokea. Na iwapo kwa neema ya Mungu uliweza kuokoa roho 2000, hapa ndipo utakapomkuta Yesu Kristo akikusubiria kukupokea katika geti la dhahabu. Tulipofika tuliona malaika wawili wakiwa wamekaa chini ya mti wa dhahabu. Walisimama kuja moja kwa moja kwetu. Waliongea na malaika wangu na kisha wakaondoka. Walivyoondoka, mlango wa dhahabu ukafunguka, tukaingia ndani. Mkono wa kushoto wa sehemu ile tulioingia ulikuwa na miambari ya dhahabu, na juu yake kulikuwa na kitabu kikubwa sana kilichoundwa kwa dhahabu. Moyoni mwangu nilitambua kuwa hicho ndicho kitabu cha uzima. Nilijua, ila hakikufunguliwa mbele yangu. Geti la dhahabu likafungwa, tukawa tumefika mbinguni. Uzuri wa sehemu ile ulikuwa wa kushangaza sana. Kila sehemu unayoiangalia imetulia, nzuri na yenye kuvutia. Mziki unatoka kila pande, yaani hata sijui nisemeje. Nadhani sina lugha ya kuweza kukuelezea uzuri wa mbinguni. Mbinguni pia ni mahali ambapo pako bize. Hakuna mtu mvivu ambaye anaweza kuingia mbinguni. Niliona malaika wa kila aina, lakini kilichonishangaza zaidi ya yote ni kufahamu vitu ambavyo sikudhani mbinguni vipo. Maua yapo mbinguni, maua ya kila aina. Miti iko mbinguni, miti ya kila aina. Wanyama wako mbinguni, wanyama wa kila aina. Ndege wapo mbinguni, ndege wa kila aina na kila rangi. Tuliendelea kutembea tukafika sehemu ambayo kulikuwa na mto. Maji ya mto yalikuwa meupe na masafi sana. Yalikuwa yametulia kimya kabisa. Huwezi kuona aina ya uchafu wowote. Mbinguni hakuna uchafu wa jinsi yoyote. Hata ule uchafu mdogo kabisa huwezi kuuona mbinguni. Upande wa kushoto na kulia wa ule mto ulikuwa umepandwa miti, na matawi ya hiyo miti ilikuwa imezaa aina 12 ya matunda. Ninashindwa kusimulia vitu vya mbinguni. Nilipofika kwenye ule mto nilishangaa sana. Nikasema, he, angalia maji haya yalivyo masafi. Nikaingiza mkono wangu ndani ya yale maji. Yalikuwa ya baridi sana, na kuyaangalia ni kama kioo. Unaona kila kitu. Malaika alisimama pembeni na kunisubiri huku akiniangalia kimya. Nikimaliza kushangaa, tungeendelea na safari yetu. Njiani tulikuwa tunawapita viumbe mbalimbali, ndege, maua mazuri, miti na vitu vingi vingine. Hatimaye nikaona jumba jingine mbele yetu. Lilijengwa kwa mawe ya thamani ya rangi tofauti tofauti. Nilipofika mbele ya hilo jengo, niliona kitu kama mlango, lakini hakukuwa na kitasa. Niliposogelea ukafunguka, nikaingia ndani. He, he, he. Lo, lo, nilikuta watakatifu wa Mungu wengi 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 sana. Watakatifu tayari wako mbinguni. Kwa hiyo usipookoka na kujitahidi kufika mahali hapa, usifikirie kuwa Mungu atakosa watu. Tayari wameshajaa tele. Wanaosubiriwa sasa ni mashuhuda. Kila mmoja alikuwa akipiga kelele, haleluya, haleluya, haleluya. Utakapofika mahali hapa, utakuwa na hamu kubwa ya kumuona mkombozi, mkombozi wako aliyekukomboa. Ndiyo huyo nilikuwa namtafuta. Je, wewe umekombolewa na nani? Hatimaye nikamuona Bwana. Alikuwa amekaa na wazee 12, 6 kushoto, 6 kulia. Walikuwa wamevaa mataji ya dhahabu vichwani mwao. Bwana alikuwa amevaa taji yake ya miiba, hakuwa ameitoa. Nilipoona nilipiga kelele, Yesu Kristo, nimefika! Akasimama. Yaani ukimuona Bwana Yesu, sijawahi kuona mtu mzuri kama yeye maishani mwangu. Alikuwa mrefu, uso wake ulikuwa umejawa unyenyekevu na upole mwingi. Taji lake la miiba lilikuwa kubwa kushinda mataji yote. Aliniangalia kwa upendo akasema, Ibrahim, umeweza kufika. Haleluya, haleluya. Kila mtu akaitikia haleluya, haleluya, au pengine kuimba sio kuitikia. Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya ni wimbo wa ushindi mbinguni. Nilikuwa mshindi, nilishinda na kuingia mbinguni. Mamilioni ya watoto wake wameenda jehanamu, lakini mimi Ibrahim nimeweza kufika kwake. Aliniinua na kunibeba mikononi mwake, kisha akanilaza begani kwake. Ha, ha! Wakati huu malaika walikuwa wanaimba kwa furaha kubwa mno. Ilikuwa kama baba aliyempoteza mtoto wake kwa miaka mingi, kama vile mtoto aliyeondoka kwenda nchi ya mbali kwa miaka mingi bila mzazi kuwa na taarifa yake. Halafu ghafla amerudi. Yesu alikuwa na furaha kubwa, alikuwa anacheka kwa furaha. Malaika na watakatifu walikuwa na furaha kubwa, wakicheka na kuimba haleluya. Ninakuombea siku moja umuone Bwana. Bwana Yesu akukaribishe mbinguni mwisho wa safari yako. Chochote kinachoweza kuwa kizuizi cha kufanya usiingie mbinguni tunakiondoa kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV, na huo ndio mwisho wa ushuhuda wa kumbi 23 za hukumu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Apostle Ibrahim Yakubu wa nchini Nigeria. Usisite kutembelea na kututazama katika chaneli yetu ya YouTube inayofahamika kama Promover TV, PROMOVER TV. Lakini pia kwa mawasiliano pamoja na ushauri na mambo mengine, unaweza kuwasiliana nasi kwa nambari alama ya kujumlisha 255 766 294 335 ama alama ya kujumlisha 255 784 074462 au kwa alama ya kujumlisha 254 113 844 735. Hiyo ni nambari ya Kenya.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.